Hey there. Subscribe to my channel. And also.
Kitu kimoja, mimi nipo Yanga muda mrefu na yeye anaweza kuwa yupo Yanga muda mrefu, lakini mimi nimekuwa kwenye kamati ya hamasa. Kwa hiyo kwa maana nyingine mimi ni kiongozi wake, unaelewa?
Ndio.
Kwa hiyo mimi mtaji wangu ni mashabiki, kwa maana mimi nitakapotokea mbele na kumwambia shabiki twende uwanjani, maana yake namwambia huyu mzee wa UTOPOLO, nawaambia na watu wengine. Kwa hiyo mimi siwezi kuwakimbia mashabiki kwa sababu ni sehemu ya kazi ninayoifanya ya kuhamasisha tuipende timu yetu, tuisaidie klabu yetu, umeelewa?
Mm. Mm.
Sasa nafikiri ilitokea misunderstanding, huyu hakuelewa mimi nilikuwa nazungumza nilikuwa na maana gani. Yeye mwenyewe amekiri wazi kwamba neno UTOPOLO linawatesa wanayanga wengi. Umeelewa? Na hapo ndipo mimi nilipokuwa nasimamia kumuona kwa nini huyu mwenzetu, mwanakondoo mwenzetu, kwa nini anapotoka?
Eh.
Kwa nini anazungumza kauli ambazo zinaweza zikapelekea mgawanyiko? Umeelewa?
Mm.
Kwa nini timu ikifungwa waandishi wengi wa habari wanamtafuta yeye? Unajua timu inapofungwa inahitaji utulivu.
Mm.
Tutulie, tuzungumze kauli moja. Lakini ikitokea mtu anazungumza hiki, azungumza hiki, azungumza hiki. Kwa hiyo mimi binafsi nikawa naona katika mashabiki ambao sasa tunataka tuende sawa, mwenzetu kama anaenda tofauti. Kwa hiyo nikawa najaribu kumueleza kwa sababu nilikuwa najua nini baadaye kinaweza kaja kutokea. Kwa sababu mashabiki wa Yanga wanaanza kukufurahia afu baadaye wanaanza kukuchoka. Wakikuchoka watakueleza kwa mdomo. Wakishindwa wakiona uelewi wanatumia maamuzi mengine. Kwa hiyo nilikuwa naona kabisa huyu kuna kitu kinaenda kumtokea. Nikajaribu kumwambia lakini akawa hajanielewa. Mwisho wa siku mnaona kilichotokea. Sasa nikawa najiuliza kwa nini huyu sasa kila jambo linapotokea ananitaja mimi. Kila jambo linapotokea ananitaja mimi. Sasa leo tumekutana vizuri, nimueleze kwamba lengo langu alikuwa baya. Umeelewa?
Mm.
Ilikuwa ni kukunyosha tukae kwenye mstari mmoja. Sisi sote tunaipenda Yanga. Sasa kama tunaipenda Yanga, tunakubaliana kwa mfano kama juzi tumefungwa na Simba, tunajua kabisa timu yetu imefungwa kwa sababu haikuwa sawa, na yeye anaamini kwamba kuna maabara za kienyeji zimetumika, na of course Simba lazima wahusishe maabara za kienyeji ili mradi mambo yaende sawa, umeelewa?
Maabara za kienyeji. Eh.
Kwa na mambo mengine. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tunatakiwa tuzungumze sisi. Adui, yani tuseme mpinzani wetu mkubwa ni Simba. Sisi sio wapinzani wa wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Yaani mimi na huyu tunatakiwa tukae chini tuhakikishe kwamba Simba tunawanyima raha.
Mm.
Sasa sio yeye tena anakaa anatunyima raha tena sisi. Kwa upande ndio tulikuwa na no, huyu anaenda against na sisi.
Mm.
Lakini nimezungumza naye, amenielewa. Sasa bana kweli, na kuna watu wengi walikuwa wanamueleza, umeelewa? Ameelewa, na sijui nyinyi wenyewe mtazungumza naye.
Mm.
Sidhani atakuwa anazungumza masuala ya mpira, atakuwa anaelezea mapungufu ya timu, atakuwa anaelezea mapungufu ya yote, lakini sio maneno ambayo yanaweza kapelekea yakawa sasa tena yanatudhalilisha sisi au yanatuumiza sisi wanayanga. Yaani kikubwa ni yeye achunge namna ya mazungumzo yake, aongee, lakini aepuke tu yale, unajua misemo ndio inayotutesa sisi. Ukishatamka msemo fulani ndio unaenda kutesa wale watu. Ukishatamka Simba labda ni mambumbumbu, kuna kipindi Ismail Aden Rage alitamka Simba hawa ni mambumbumbu. Mpaka leo sisi tunawaita Simba mambumbumbu kwa sababu kiongozi yule yule wa Simba aliwaita mambumbumbu. Mbona huyu ikitokea akiita Yanga kitu fulani, ina maana yake watu na wale wa Simba watatoka na neno lile lile.
Eh. Eh.
Umeona kaita Yanga UTOPOLO, kaita tu from nowhere limemtoka, lakini mwisho wa siku ndio hilo limekaa linatusumbua. Kila mtu wa Simba atuita sisi UTOPOLO. Umeelewa?
Eh.
Sasa nani atakubali kuitwa UTOPOLO?
Hakuna.
Afadhali UTOPOLO libaki kwake yeye mwenyewe tu kwamba yeye mzee wa UTOPOLO, mzee wa UTOPOLO sawa akae naye.
Eh.
Lakini sisi kama sisi Yanga, huyu anatakiwa sasa hivi ndo akae kuwashambulia Simba. Unavyosema Simba wametumia maabara za kienyeji, unavyosema Simba wachawi, hivyo ndio inavyotakiwa. Tuwaambie wale wale ndio wapinzani wetu. Sio kama umeelewa ndugu yangu?
Yeah.
Wale sisi ndio tunashindana nao, sio wenyewe kwa wenyewe. Kwa mimi wewe sikuchukii. Na wala sijawahi kufanya kuorganize mipango yote eti ili upigwe. No. Isipokuwa mimi nataka wewe uwe na amani, sawa, kwenye klabu yako unaipenda, jioneshe, usifiche mahaba yako, jioneshe, na usije ukakaa mtu akakwambia Jimmy anakuchukia. Mimi sikuchukii, isipokuwa lazima sisi tukae kama vijana tueleweshane kwamba tunatakiwa twende hivi. Umeelewa sio?
Yeah.
Basi hilo ndio lengo langu hilo. Kwa hiyo nafikiri na nyinyi sasa msianze tena kuyakuza.
Eh.
Mkasema oh sijui nini.
Ah,